Young Africans tumeona ni muhimu sana kwetu sisi kwa wakati huu kushirikiana na kituo cha Moro Kids kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Namba moja, kituo chetu cha Moro Kids ni kituo ambacho kinafanya kazi na jamii kwa karibu. Taasisi ya Young Africans ilivyo sasa hivi na jamii ya chini huku, ni ngumu kwa mtu wa kawaida wa chini huku kuifikia Yanga kutimiza ndoto zake. Lakini Moro Kids wapo hapa chini kabisa kwenye mizizi, wako nao hawa wachezaji. Kwa sisi Young Africans kusaini makubaliano haya au kuingia mahusiano haya na Moro Kids, maana yake pia tumeitoa klabu yetu kuileta chini kabisa kwa jamii, kuileta klabu yetu karibu zaidi na huku ambako ndoto za vijana wengi ambao wanataka kucheza football zinaanzia. Namba mbili, ni safari ndefu sana wa kijana wa Kitanzania ambaye anaanza kucheza mpira sasa hivi kufika kwenye top level ya football. Ukiwa unafuatilia vizuri mpira wetu, kijana anaitwa kijana kwenye level ya senior anakuja na miaka 27, 28 ndio anafika kwenye timu kubwa. Maana yake safari ndefu kwelikweli kutokea chini kuja kufika timu kubwa. Sasa kwa maendeleo ya mpira wa miguu tunahitaji product hapa hapa chini ambayo iko vizuri, ikishatengenezwa ije itumike. Ikitumika maana yake inapata platform ya kuonekana. Ikishaonekana tunafanya biashara. Hii player anakuwa na kituo pia kinaendelea. Kwa hiyo namba mbili, tumeleta pia ukaribu, tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye ndoto zake ni kucheza klabu kubwa. Safari hii akienda Moro Kids anajua Young Africans wapo hapa. Na akiwepo hapa, maana yake kwa uwepo wa Yanga kituo hichi kitakuwa na training facility nzuri. Tutatoa elimu na tutaongeza pia uwezo, capacity ya watu wanaofundisha pale. Maana yake safari ya huyu mchezaji kukamilika kuja kwenye professional level, kucheza ligi ya kulipwa itakuwa fupi. Sasa utapata mchezaji miaka 18, 16, 17 hapa ameshaandaliwa vizuri kwenye kituo, alafu Young Africans tunakuja tunamtumia huku juu. Kwa hiyo tayari tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye angetamani kucheza timu kubwa, lakini ilikuwa akilitazama hili jambo karibu hawezi kuliona. Leo hii Young Africans ipo karibu na Moro Kids, utakuwa kwenye kituo hichi na safari yako itakuja kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Namba tatu ni kuchangia pia maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Process yote hiyo ya kuandaa wachezaji kuja kuwatumia kwenye professional level huku, kuwatafutia masoko waende mbele zaidi, yote hiyo kiini chake ni kusaidia pia maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Kwa tumesaidia kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia tumesaidia mpira wa nchi yetu kuanza kutoa wachezaji ambao wamepigwa vizuri kutoka chini na wamecheza kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Bila shaka yote hawa wachezaji watakuja kuwa na faida kubwa na nchi yetu kwenye miaka inayofuatia inshallah. Kwa hiyo leo hii uongozi wa Young Africans ukiwakilishwa na mtendaji wetu mkuu Mr. Andre Mtine utakwenda kusaini rasmi sasa makubaliano yetu haya na kituo cha Moro Kids. Na tukisaini leo hii, mtendaji mkuu hapa Andre Mtine atawaelezea kimsingi mambo gani ambayo Young Africans tutayafanya kwenye kituo. Baada ya hapo, kiongozi pia kutoka Moro Kids na yeye atatueleza wamelipokeaje hii na wamejiandaje kwenda kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kuanzia kwenye level ya vijana. Na kuanzia tunaomba tuanze zoezi la kusaini kabisa haya makubaliano kabla hatujamsikia mtendaji mkuu wa Young Africans akizungumza. Sio kuongoza kwenye zoezi la kusaini, kisha nyuma kidogo ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Kituo kweli hichi Kenge. Kenge, unajua idadi ya wachezaji ambao kutoka Moro Kids?
Najua kina Manula, Shomari.
Na nini uanzie huko shehe?
Si miongoni mwa vijana ambao wametoka hapa.
Kwa miongoni umeanzia huko. Kwa nini miongoni uanzie huko?
Wapi?
Date.
24.
Mshangaa. Mshindwa kutaja Kibwana Shomari,
08.
Kibwana
Dickson Job.
Dickson Job, Kibwana Shomari, Msheri,
Wewe jizime data, jizime data.
Okay.
Then you sign this one and I sign this
Au ngoja nizime data.
Mzamiru Zawadi,
one.
Hiyo hamjaipata hiyo.
pia nani Mzamiru.
Hiyo isiende hiyo.
Andre Mtine.
Klabu ya Young Africans jamani inajivunia leo hii kituo cha Moro Kids. Wachezaji takriban 4 mpaka 5 wapo kwenye timu yetu na wanacheza kikosi cha kwanza kutoka Moro Kids. Matunda haya kina Dickson Job. Jana mmemwona Clement Nickson Kibabage, matunda haya ya Moro Kids. Kina MSHERY,
08 2023.
kina Dickson Job, Zawadi Mauya, top player kweli kweli hao.
So we are ready. You sign, yes.
You ready? Sasa basi kwa fursa hii tu naomba tusimame tupige picha kidogo.
You want us to stand? I think you could,
Okay.
yes. You can put it like this. There is a
Okay.
Okay. So,
Asante sana.
asante sana. Asante sana.
Eh,
Hii ni yako.
Asante. Basi tunasio kidogo.
I can speak? Yeah. Habari za mchana. Habari za mchana. For young Africans, this is a very important endeavor. The development of the youth. Without a foundation for the youth, you can't have success at the top. So we are excited to enter into this MOU, Memorandum of Understanding, with Moro Kids, so that we can cooperate, give them support, and be able to look at the talents they are developing. So it's a great honor as well for Yanga to do this. It's important for the future of Yanga. It's important for the future of the country to invest in the youth. Thank you. You can speak. Just come.
Kwa niaba ya Moro Kids, mimi mwenyekiti wa Moro Kids Mr. Idfans Magari, kwa heshima na taadhima kubwa sana, natoa shukrani nyingi sana Africans mkataba na Moro Kids kuleta ushirikiano wa kulea vijana wadogo kutoka ngazi ya chini mpaka kwenda kwenye level ya juu. Kwa kweli sisi kama Moro Kids hii shughuli tumeanza muda mrefu, karibuni mwezi mmoja uliopita tumesherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa kituo. Kwa hiyo miaka 25 hiyo tumefanikiwa mno, ingawa katika hali ngumu ya uchumi, lakini tumefanikiwa. Tumeweza kutoa vijana wenye vipaji vya kutosha ambavyo timu zetu za Young Africans, Simba Sports Club na nyingine nyingi zinawategemea wachezaji ambao wametoka kwenye kituo chetu. Nichukua mfano wa Young Africans peke yake, kuna wachezaji ambao hata kombe la shirikisho kuingia fainali mwaka jana, wachezaji wetu watano ambao walitoka kwenye kituo hiki wamecheza fainali zile. Nafikiri wengi mnafahamu na sio amewataja, labda nirudie tena. Ambao walicheza kule wametoka kwenye kituo chetu ni Kibwana Shomari, Job, Mzamiru na Mzamiru Simba. Kibwana Shomari, Job, goalkeeper MSHERY, Zawadi Mauya na mwingine nani ambao wanafika watano wamecheza finals za kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Pia hata timu nyingine ambazo watani wenu na kuna wachezaji wengi wako kule, haina haja kuwataja, lakini wapo. Singida wapo, kila timu karibuni wapo. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa katika hali zetu ambazo tulikuwa nazo, lakini mimi naona kutokana na ujio wa Young Africans mafanikio yatakuwa maradufu ya pale ambayo tumefikia. Tuna hakika wa hilo, kwa sababu Yanga kama Yanga sisi tunashukuru sana. Tanzania viko vituo si chini ya 10 ambavyo viko katika level tofauti tofauti, lakini mpaka hawa Young Africans wameona kituo chetu waje tushirikiane nao, na hakika wamejua ubora wa kituo chetu. Na sisi kwa hilo na ahidi Young Africans tutawapa ushirikiano mkubwa na tutaongeza juhudi zile za ku raise wachezaji kutoka level ya chini kuwapeleka juu, mwisho wa siku waje kuitumikia Young Africans na kutumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo mtuamini, na kwa ushirikiano wenu tutajitahidi sana kufanya shughuli hiyo kwa uwezo mkubwa na mapenzi makubwa, kwamba Young Africans wamefanya hiki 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 hiki. Priority ya kwanza ya kutafuta ya kupeleka mchezaji aliyekuwa bora itakuwa kwa Young Africans kwa kitendo hiki ambacho wamekifanya na watakifanya kwa miaka mingi ijayo. Labda bila kupoteza muda, ningerudia tena kushukuru kwamba hata juzi wakati tunasherehekea sherehe yetu ya miaka 25 alikuwepo, bahati nzuri Young Africans walikuwepo, tukaongea kule kwa uzuri kabisa, na moja ya matatizo yetu ambayo tumemwambia waziri ni kukosa uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi, lakini waziri pale pale akasema na mimi Moro Kids naijua na nimeisikia, haina shida. Mkuu wa mkoa, meya, fanyeni kila njia mwapatie hawa eneo la kujenga uwanja wao wa mazoezi na kujenga hosteli. Kwa hilo peke yake ni mafanikio. Na maana jina letu limekuwa kubwa kumbe nchini, pengine hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui hivi. Kwa hiyo tunashukuru Young Africans, kama uwanja utatokea ule au eneo tutapewa, kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kushirikiana katika kuboresha uwanja ule na kuufanya uwe uwanja mzuri wa mazoezi kwa timu ya Young Africans kwa faida, uwanja wa mazoezi wa timu ya Moro Kids kwa faida ya Moro Kids na Young Africans. Bila kupoteza muda, narudia tena, tunashukuru Young Africans. Mungu awajalie mpate mafanikio katika michezo yenu yote ijayo, na sisi tutafanya kila njia kuwapeni wachezaji ambao wana uwezo kulingana na mahitaji yenu. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Asante sana mwenyekiti, na Mwenyezi Mungu pia awajalie na nyie, awape nguvu, awape hekima na busara ya kuendelea kuzalisha na kulea vijana wazuri zaidi ambao sisi Young Africans na taifa kwa ujumla tutanufaika nao. Pia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, tumefika mwisho wa hafla yetu na tunawashukuru sana kwa kufika hapa Savannah Tower. Hadi wakati mwingine tena, nasema asante.